Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo ni special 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 day. Kwa nini tunasema ni special day?
Special Friday.
Ni special Friday, ni siku ya mwisho ambayo tunamaliza miezi 6 ya mwaka, na kwa kusema ukweli, sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa ujanja wetu Rebeka, wala sio kwa sababu ya chochote, lakini leo tunataka tumshukuru Mungu kwamba ni mwezi wa sita, yani tunaumaliza mwezi wa sita ili tuanze ngwe nyingine, na Mungu akiwa anatusaidia au akiwa ametusaidia tangu tarehe, nafikiri tulianzia ni tarehe 2 tulipoanza, although tulikuwa na tunataka kufanya that tarehe 1, lakini tuna uhakika kwamba tulipoanza tulianza na mwaka, kwa hiyo tulianza na Mungu, na point ilikuwa kwamba tunataka tulitangaze jina la Bwana kupitia platform hii kwa yeyote atakayesikia au atakayetusikiliza, atiwe moyo, ajengwe, ajifunze, ehe, na mengine mengi, na pia na sisi wenyewe pia tuweze kujengwa, kwa sababu na nyinyi mnapotuandikia comments zenu mnatujenga, wengine mnatutia moyo.
Tarehe 2. Jifunze.
Kuna wengine wanaandika sana kusema okay, tunabarikiwa, na sisi tukisikia hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua Mungu ametutumia kukufikia wewe. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaweza tukaita shukrani special, sio Rebeka?
Amen. Amen. Amen.
Mm-hmm.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa vile ni siku ya shukrani, Mungu ametuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Kama tukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 unasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Kwa hiyo tunaamini ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo hata hii kazi ambayo sisi tunaijua ni kazi, of course, kuja kuamka every time ambako tunajipanga kwamba tukae tufanye hivi. Of course kuna wengine labda wanajaribu kufikiria point labda ni mavazi. Hapana, mavazi tunajaribu kuconcentrate ili kuonyesha kwamba tuko kwenye same page by God's grace, lakini it's not about mavazi, it's not about sisi, it's not about what we know, it's about kile ambacho tunataka Mungu atufundishe, si ndio Rebeka? Na kitu kimoja nafikiri mimi nimeongea sana, lakini na kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza katika hiki kipindi cha miezi 6 ni kwamba the more unataka kujifunza au the more tunavyokuwa tunapata topic ya kwamba tuongelee hiki, tunaamini ni Mungu anakuwa anatupa ile topic, kwa sababu mara nyingine tunavyokuwa tunaongea kama hivi na sisi wenyewe tunafanya nini?
Mm-hmm.
Tunajifunza ya ila sasa unakuja kukuta sasa mara nyingine tunafurahi au tunamshukuru Mungu tunaposikia mtu mwingine anasema, ah, mliwaza nini mkafanya hivi?
Tunajifunza.
Yani that was my situation, that was me, hii ilikuwa ni mimi kabisa, nilikuwa naenda na hii situation. Kwa hiyo ndio maana anasema hivi, kwa kila mtakachokuwa mnakisikia kadri tunavyoendelea kupost na tutakavyokuwa tunaendelea kupost, wote tusaidiane kuifanya hii kazi. Ni kazi ya Mungu. Naweza nikakuashua kwamba sio kwamba tunataka klipu iende kwa watu wengi sana ili tuanze kupata paid au whatever. Hivyo ni vitu ambavyo navisema hivi siku zote kwamba Mungu akiamua kutaka kutubariki atatubariki tu kwa njia nini yoyote ile. Akiamua kusema kwamba okay, one video in our episode ina go viral 10 million, 20 million, so be it. Lakini it's not what we are thinking. Sisi tukifikia watu milioni 1, milioni 10, tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu mimi naamini kwamba tumeamriwa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, alafu kila aminie ataokoka na atabatizwa.
Amen. Amen.
Okay? Kwa hiyo hiyo ndio main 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 reason ya channel hii, na ndio maana leo tunakuja tena tunarudi mbele za Mungu tukimshukuru Mungu.
Amen.
Hebu Rebeka, na wewe ongea kidogo kuhusu shukrani.
Amen, amen.
Karibu.
Mimi nasema kwamba ni kweli kama Joy alivyosema, kwa sababu neno la Mungu linatusihi sana tuwe watu wa shukrani. Yaani, unajua shukrani ina kwanza inambariki Mungu, alafu pili vile vile hata wewe inakusaidia kufanya reflection. Usipokuwa mtu wa shukrani, unakuwa sio mtu ambaye una reflect, alafu unakuwa ni mtu ambaye nisemeje, entitled. Yaani unaona kwamba hii ni haki yangu, Lakini mimi na Joy tunaona haikuwa haki yetu, kwa sababu kwanza hata tulivyoanza tukutegemea hata tutapata watu wangapi watakao hata kusubscribe, watakaokuwa wanaangalia. Yani we were shocked ile nani ya kwanza, nadhani mara ya kwanza tu ikapata watu 200 pa within few days, na sasa hivi nadhani inakaribia watu 580 or something, video yetu ya kwanza kabisa ambayo kikweli it shocked us. Kwa hiyo tukajua hapa hii ni Mungu, kwa sababu unajua, na kitu kingine ambacho nimejifunza na ndicho tunataka tumshukuru Mungu ni kwamba, ambacho nataka tushare na nyinyi ni kwamba ukiwa na mzigo wa kitu fulani usifikiri fikiri. Yaani Mungu akiwa ameweka kitu kwamba fanya kitu fulani, usiseme nitafanyaje, ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi. Wewe anza. Unajua unapoanza ndio na Mungu anaanza, na ndio maana Mungu anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Hajasema mimi nawakaribieni alafu nyie ndio mnikaribie. Nikaribieni na mimi nitawakaribia. Kwa hiyo kila unachokifanya jaribu kutake a step of faith. Mungu atakufanikisha katika yote. Kwa hiyo kusema hivyo ndio naangalia nani mstari wangu mimi niliupata ni katika Zaburi 136 nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na kwa nini tunataka tumshukuru Mungu? Sio tu kutufanikisha katika kipindi hiki. Mimi sasa hivi nimejifunza sana kushukuru Mungu kwa ajili ya maisha. Unajua tunapoamka asubuhi wengi tunafikiri tu nimeamka, lakini huwa kuna mtu anasemaga, niliwahi kuona mahali mtu anasema chukua hiyo alamu yako iliyokuamsha nenda kaiweke kule mortuary, uone kama kuna mtu ataamka pale mortuary. Amna, ni nani anakuamsha? Actually mimi binafsi maisha yangu wote huwa siamki na alarm. Yaani nikisema kesho naamka saa 6, nitaamka saa 6. Nikisema kesho naamka saa 12, nitaamka saa 12. Iko kitu namshukuru Mungu sana na amenijalia hiyo neema. Kwa hiyo mimi najua naamshwa na Bwana. Kwa hiyo the fact kwamba huu mwaka wengi wameanza hawajafikia leo tarehe 30 mwezi wa 6, lakini sisi Mungu ametuwezesha tumefikia. Sio tu nini, tuna afya njema, tunang'aa katika Yesu, tunamfurahia Bwana. Wapo wengine walianza wokovu wameuacha, sisi bado tunamshikilia Mungu, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, ila Roho wake anatusaidia, maana ndio msaidizi wetu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi, yaani kuna vitu vingi sana vya kuweza kumshukuru Mungu. Na kwa kusema hivyo, tunataka kuwatieni moyo wengine wote, hata ukiwa unapita situation na sio kwamba tupite na sisi kwenye mapito, tunapita kwenye mapito.
Kwa kweli.
Tukikuhadithia hapa unaweza ukakaa chini, lakini bado mtu, ndio neno la Mungu linatuambia nimeweka mbele yako mauti na uzima, chagua uzima. Kwa hiyo kushukuru Mungu ni chaguo la mtu. Yaangalia yale aliyoyafanya kwamba ni makuu, kama ile neno nililolisoma linasema matendo yake ni makuu. Kwa hiyo matendo ya Mungu ni makuu kuliko taabu ninazozipitia mimi.
Kabisa. Na kama hivyo huo mstari mimi niliousoma kusema mshukuruni Bwana kwa kila jambo.
Jambo.
Ya? Unajua zamani Rebeka nilikuwa nafikiri ni kumshukuru Mungu kwa mazuri tu. Umeona?
Ehe.
Hicho ndo kitu kingine nataka nimtie mtu mwingine moyo kwamba Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo.
Moyo.
Maana yake hata kwa lile baya au kwa lile gumu ambalo una go through wewe sasa hivi, mshukuru kwa sababu hujui kwa nini ameliruhusu kwako. Okay?
Ameliruhusu.
Kwa sababu ukisoma sana nafikiri ni upande wa Second Corinthians sana ambako inasema yani ukipata kama ni majaribu yanaleta nini? Saburi.
Ah, hiyo ni James, Yakobo. Yakobo, kitabu cha Yakobo.
Na hata Wakorintho ni hata Wakorintho ipo. Umeona, nafikiri ngoja niangalie hapo niliposoma kwamba hii inaleta nini imani, chanzo chake ni hivyo hivyo, alafu inaendelea na mambo mengi.
Okay. Hiyo ni Yakobo.
Yakobo, eh?
Ni Yakobo 5.
Kwa hiyo unakuta kwamba unapopata ile saburi, mwanzo kwa najiuliza saburi ni nini? Unajua, baadaye nilivyokuja kujifunza nikakuta saburi ni kama subiri, ni kama patience, yani inaleta ehe.
Patience, yeah.
Kwa hiyo patience unakuta unapomshukuru Mungu, ina maana unajikuta automatically kama unavumilia. Unapovumilia unasubiri, na unayemsubiri ni Mungu tu. Ngoja nikwambie, nafikiri kuna watu wengi, hata mimi kuna watu wengi sana wao wanafikiria kwamba labda mimi sina matatizo au sina shida au si go through time ya matatizo, lakini nikwambie, katika safari ya maisha nilichojifunza, especially mimi Rebecca, kwa upande wangu, kila kitu kina time, na the more unamtegemea Mungu, vile vitu ambavyo unakuta vilikuwa vinakusumbua sana, sio vidogo, ni vikubwa, Lakini unakuja kukuta automatically kama vinaonekana kwamba you can have them, yani you can take it.
Ehe. Amen.
Okay?
Yes.
Nakumbuka kuna zamani nilikuwa nasikia, I'm very sorry people, napenda sana kurefer mama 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 kwa sababu huyo alikuwa ni mwalimu wangu mkuu, huyo ndio alikuwa mtu ambaye ni naweza nikasema she was my hero na she will remain to be my hero in my life kwa sababu alinifundisha. I've learned a lot from her. Yani naweza nikasema she's a mother ambaye nilikuwa najaribu kutafuta faults ambazo I could not find any fault from her. Okay? Atakuwa yeye alikuwa anajijua kwamba ana fault zake, lakini mimi kama mtoto mengi niliyojifunza ni mazuri. Mama alikuwa na msemo wake mmoja hivi, unajua duniani tuko tofauti. Mwingine ataumwa kichwa, atarun kwa daktari, eh? Atafikiri anakufa. Mwingine ataumwa mafua, atalazwa hospitali, lakini mwingine ataumwa vyote na bado anaweza akaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mama akawa ananifundisha kitu kwamba ni lazima tujue kwamba kila mtu ambavyo Mungu amemuumba au amempa stability ya kuweza kuvumilia vitu fulani, kila mmoja yuko tofauti. Lakini leo hii naweza nikasema ni imani yako wewe kwa Mungu ndio inaweza ikakufikisha hapo ambapo unaweza ukakuta unashukuru mpaka kwenye nini, kwenye matatizo.
Kwenye matatu.
Before
Umenikumbusha hiyo ushuhuda wangu sasa, umenikumbusha. Yani watu ambao mnatufuatilia mnajua niko kwenye dialysis. Sasa ukiwa kwenye dialysis, yani kuwa kuna kuwaga na vitu vinapungua kwenye mwili. Kwa hiyo huwa kuna nani, kuna iron ambayo ndio inatengeneza chembechembe za damu nyekundu, huwa inapungua. Kwa hiyo huwa mara nyingi unakuwa anemic, unakuwa huna damu, inakuwa low. Kwa hiyo kila baada ya, inategemea, yani kila mtu tofauti, yani ugonjwa wa figo ni kila mtu tofauti, au hamna nani moja, hamna rule moja.
Unavyomwambia
Kwa hiyo sasa huwa unatakiwa, kuna sindano unatakiwa uchome ya iron. Mimi kwa bahati mbaya ni hiyo ya kwanza ambayo watu wengi huwa wanachoma, majority ya watu wanachoma hiyo kila baada ya wiki 2 wanachoma wakati wanafanya dialysis, yani unaichoma kwenye mashine actually, ile damu inavyozunguka inakurudishia hiyo sindano. Mimi huwa inaniumiza tumbo sana, yani naumwa tumbo, naweza nikaumwa tumbo mpaka basi, yani 3-4 days nakuwa yani incapacitated kabisa, siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo yani hiyo ikatolewa kwenye list kwamba siwezi kuitumia hiyo na nani. Kwa hiyo nikawa napewa nyingine, second choice. Hiyo second choice unawekewa kama kwenye drip, lazima uende hospitali, inawekwa kwenye drip, inaachiliwa kidogo kidogo. Nayo hiyo nayo mwanzoni mwanzoni ikawa inanikubali, baadaye ikaanza kunikataa, tumbo likawa linauma sana, mpaka ikafika point wakaniambia, you know what, kwa vile tumbo linakuuma sana, yani tumbo linaniuma, nalala chini na galagala, haina cha kusema, naweza nikanyanyuka, naweza nikafanya nini, haisikii paracetamol, haisikii dawa yoyote ya maumivu. Kwa hiyo ikafika point madaktari wakasema no, hii haiwezekani, huwezi kuwa unaumwa namna hii. Nakumbuka mara mwaka jana wakanipigia simu wakaniambia njoo, nikawaambia niwaambieni kitu, mimi this time kama mnataka niifanye nilazwe hospitali. Yani nilazwe hospitali kwa sababu hospitali wana zile dawa zao zile za kuweka visirinji vile vya kuweka hivi, ile inakupiga sawa sawa, maana zile hata ni dawa za maumivu mpaka unalala usingizi.
Yeah.
Ndio nikasema labda ni kwa sababu zile huwezi kupewa ukatumia nyumbani, ni too nani, ni too harsh, strong, yeah.
Yeah. Strong.
Kwa hiyo nikasema naomba labda mnilaze. Basi daktari akasema no, hatuwezi nini na nini, si unajua huku vitanda, mambo ya vitanda. Kwa hiyo anyway, wakaenda wakafanya research yao, wakarudi wakasema Marekani wamegundua kuna dawa ambayo unatakiwa ninywe kabla ya dialysis, kabla hiyo dawa sijapewa na kunywa. Kwa hiyo inatengeneza kama coat kwenye tumbo, kwa sababu kitu kilichokuwa kinafanyika ni kama napata inflammation kwenye tumbo, yaani viungo tumboni kunakuwa kama kumevimba huko ndani, yani kila kitu, yani unahisi kabisa ini limevimba, wengu limevimba, yani inasukuma. Kwa hiyo unajua kitu kikivimba kinauma sana, na viungo vya ndani havitakiwi vivimbe, vinasukuma, ndio hayo maumivu unasikia mpaka mgongo, yani mgongo unauma kweli. Kwa hiyo nikawa wakanifanyia hiyo, mara ya kwanza ikakubali, mara ya pili ikakubali, siku ya mara ya tatu ndio sikio nimepigwa sindano, alafu yenyewe ikianza, yani kama vile unasikia kitu kinakupiga, kama mtu amekupiga ngumi ndio tumboni. Usiku saa 6 nimelala, nikasikia ndio ikaanza tena, nikasema yani hapo nilikuwa niko peke yangu siku hiyo, nikasema sasa hapa nafanya nini? Yani hamna mtu wa kumwita, hamna nini, siwezi kuita ambulance, siwezi kufanya nini, niko chumbani.
Natapika kwa sababu ni maumivu sana, unajua kuna maumivu sana, unatapika, natapika, nafanya nini? Mwishowe nikasema hapa sasa, hapa ngoja niimbe. Nikaanza kuimba. Kwanza nikaanza, "Bwana asante kwa haya maumivu." Nikasemaje? "Bwana Yesu asante kwa sababu tunaumwa wote." Amesema yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Nikamwambia, "Bwana Yesu asante, tunaumwa, mimi na wewe leo tunaumwa. Na tunashukuru kwa sababu umeniruhusu mimi niyasikie maumivu na wewe unayoyasikia." Alafu nikaanza kuimba. Sio kwa, yani nilikuwa naumwa, lakini sijui nilipata wapi nguvu za kuimba. Si wadanganyeni. 2 minutes nimelala, kuamka asubuhi hamna tumbo, hamna nini. Ndio nilipojifunza kwamba kweli saa nyingine tunachelewesha miujiza yetu kwa sababu hatumshukuru Mungu.
Kabisa.
Yaani shukrani ina accelerate muujiza wako chochote kile. Yaani ukiona umeomba, umefunga, umemsubiri Mungu, hamna kinachotokea, anza kumshukuru Mungu. Yaani majibu yako yatakuja.
Kabisa. Na ndio maana nasema kwa sisi tuna so many reasons za kumshukuru Mungu. Yeah? Najua kama hizo shuhuda ambazo Rebecca anatoa au kama huu ambao ameutoa sasa hivi, kwa yule ambaye hajasikia hizo shuhuda za nyuma, ukienda kwenye nafikiri namba 4, namba 5, 6, utaona vizuri anachokielezea kwamba yeye ana go through kitu gani. Lakini ukimwangalia kama hivi unaweza ukaona da, huyu binti yuko vizuri.
Huyu dada. Bibi, huyu bibi.
Lakini unajua bado mimi nasema tunakiri positive kwamba ni kweli uko vizuri, tena uko vizuri sana. Na ndio maana tukiendelea kumwambia Mungu kwamba tunayaweza mambo yote.
Ndio mshukuru Mungu.
Unajua neno la Mungu ndio linatupa hayo maneno yote. Kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana hata kama una go through unacho go through, lakini mtu akiambiwa anaweza akashangaa. Nafikiri kwenye video, kwenye episode number 5, ukitaka kuziona hizo video nenda tuka type JNR episode 5 zitakuja. Unaweza ukaona.
Si unajua hata yule mdogo wangu aliyekuja weekend, kuna mdogo wangu mtoto wa mjomba wangu, alikuja kunitembelea weekend hii. Sasa huwa tunaongeaga kwenye simu, ni mdogo, ni mdogo sana kwangu, yani mdogo sana. Ni sawa sawa na mwanangu actually, kwa sababu kazaliwa 1 year before firstborn wangu. Yeah. Kwa hiyo ile maisha yangu hayajui sana, mimi sijawahi kumwambiaga. Kwa hiyo basi amekuja, ndio nani, najua yeye ni nurse, lakini kwa sijajua amesomea unasi gani. Ndio ananiambia mimi ni nurse wa dialysis. Nikamwambia unajua niko kwenye dialysis. Alishangaa akasema kweli? Rebecca? Ndio Rebecca, ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Unaona? Lakini ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali nilifika nikasema hivi, sasa hata nikajionyesha naumwa, we umekuwa umenyongea nyongea, inakusaidia nini? Habari tu uchangamke, umshukuru Mungu kwa hilo.
Na kwanza hata Biblia ndio inakwambia let the weak say I am strong.
They are strong.
Kwa hiyo na mimi nimejifunza kitu kwamba always nenda tofauti na situation.
Na una hali yako.
Ukiwa unajua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, unakwenda tofauti na situation. Unaposema naumwa, ndio maana nikajifunza kitu kimoja kwa hawa ndugu zetu wa Nigeria.
Alafu Joy wa
Wenyewe kila kitu, oh it's well. Hata wewe anaumwa unamkuta hospitali.
It is well.
Are you okay? It's well, it's well.
It's well, it's well.
Umeona? Kwa hiyo ni ukiri. Ukiri unasaidia. Kwa hiyo leo hii sisi sio ukiri tu wa kusema kwamba okay, vingine Mungu hajafanya, vingine Mungu amefanya kabisa kweli, tumeviona kwamba Mungu ametutoa kwenye situation moja kwenda nyingine.
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Ninachoamini ni kwamba hata hivi ambavyo tuko na Rebecca, mimi bado nasema bado tunamshukuru Mungu kwa Rebecca kuwa kwenye dialysis. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anajua kwamba why amemwacha kuendelea kuwa kwenye dialysis.
Kwa nini?
Kwani unafikiri Mungu anashindwa kukuponya? Ukapona kabisa akakutoa papa?
Anaweza sana
Anaweza. Kwa hiyo Mungu ana time yake.
sana.
Kila kitu ambacho ehe.
Ana time afu ina kazi. Ndio huo mstari wako sasa nimeupata. Huo mstari wako unaitwa Yakobo 1 mstari wa 2. Unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Unajua zamani nilikuwa nani, nilikuwa sijaona nini mahusiano ya hii kupungukiwa na hekima.
Ni kwamba Maka ameanza na kwamba hesabuni ya kuwa ni furaha tupu, ina maana tufurahi tunapopita katika majaribu. Lakini kama unakuwa unashindwa kufanya hivyo, ina maana kuna hekima fulani bado hujaipata. Uiombe kwa Mungu na Mungu atakupa. Lakini wakati unaiomba hiyo hekima, uiombe kwa imani na Mungu atakupa. Kwa hiyo ni kweli kwamba katika kila tunachokipitia, haijalishi ni kizuri au kibaya, kusudi lake ni kutufundisha. Yaani sisi wanadamu tunatakiwa tukae tuangalie hivi, kwa nini napita hivi?
Na Rebecca, kabla tujaenda mbali, sorry nikukatisha hapo. Kitu kimoja ambacho unajua Biblia ina everything ambayo imetupa.
Yes.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza akasema, kama nyie mnasema Mungu anaweza, Mungu anafanya hivi, basi kwa nini bado mna hiki? Kwa nini bado mna hiki? Mungu mwenyewe ametuambia au neno linasema kwamba duniani mnayo dhiki. Okay?
Lakini mimi nimeushinda ulimwengu.
Lakini mimi nimeushinda. Kwa hiyo aliyeushinda ulimwengu, jipeni moyo.
Jipeni moyo.
Exactly. Unajua mtu akikwambia jipe moyo ina maana pana problem.
Yes.
Okay? Yeah. Mimi siwezi nikakwambia jipe moyo kama nataka kukupa hela bwana. Eti jipe moyo nitakupa hela. Mbona viendani? Kwa hiyo jipe moyo maana yake there is something ambayo ni ngumu. Na hicho ndio naweza tukasema hivi tunatiana moyo leo. Yaani leo ni kumshukuru Mungu kwamba kama wewe na ujue kwenye majaribu bwana hayupo sijui mzee, hayupo mtoto.
Hayupo hata mtoto.
Unajua kuna siku nimekaa nikawaza hata hawa watoto ambao wanaamka asubuhi kila siku kwenda shule. Ni kazi.
Na wenyewe ni jaribu lao. Mimi nakumbuka zamani kuwa nasema nani aliyeumba shule? Mpaka mtu unatamani useme yani huyo nikikutana naye.
Umeona? Ni kazi. Mimi ngoja nikuchekeshe.
Nikikutana naye.
Unakumbuka kipindi kile mtoto wako Kai amefika, alikuwa ndo 16 sijui 17, akasema anataka kuanza kufanya part time kazi, anaenda shule anafanya kazi siku mbili hizo sijui siku moja akiwa off. Basi si nikampa idea mwanangu. Nikamwambia Melissa, hivi wewe hutaki kufanya kazi, mbona umeshafika na wewe 16? Akaniambia my job is to go to school. Umeona? Siwezi kufanya tu. My job is. Kwa hiyo ukiangalia kuamka kwenda shule ukakuta sio mchezo.
Sio mchezo.
Alafu ufike shule unafundishwa vitu vyenyewe vingine uelewi, vingine kuna watoto wengine watakubuli.
Alafu kuna watoto wako mean huko shuleni.
Yeah. Wengine watakutukana, wengine watakupiga, wengine watakucheka tu.
Yaani kuna mambo mengi.
Kwa hiyo kila mtu kwenye level yoyote ana jaribu lake. Umeona? Zamani mimi nilivyokuwa nakuwa bwana, nikafikiria wachungaji hawa ambao ndio wanasema I'm a man of God, oh, I'm a woman of God.
Hawana majaribu.
Nikajuaga hawa bwana ndio next to God. Kwamba hawa hawana problem. Wewe ukikaa na wachungaji, Mungu alivyoanza kunipa neema ya kukaa karibu na mapastors.
Kumbe majaribu yao huyawezi.
Kwanza nikawaonea huruma sana, nikajua hivi ni kweli wako next to God, lakini wana majaribu mengi sana na wana matatizo mengi sana. Alafu mara nyingi wengi wanakosa pa kukimbilia, kwa sababu mchungaji atakuja kuanza kumtafuta kondoo amwambie aisee na matatizo, labda awe ameiva sana, yani awe ameiva to the extent kwamba anamjua na kondoo wake ameiva kiasi gani, kwa sababu mwingine akija akianza kumwambia kondoo, wewe umuone babako ndo analia anakufa anakufa, si nyinyi mnaanza kupata wasiwasi.
Naomba niombee.
Umeona? Lakini ujue kwamba wachungaji nao wana majaribu yao. Kwa hiyo hakuna ambaye yuko matatizo sio zone free. No. Kila mtu ana jaribu lake. Kwa hiyo leo tunakuja mbele sisi kusema hivi, pamoja na majaribu ambayo tunayapitia au tumeyapitia, bado tunaweza kusema boldly kwamba Mungu ni mwema.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sana.
Umeona? Kwa hiyo kwa kweli kwa leo ambacho tunakuja kusema kwamba kutokana na hii J&R ambayo ina stand for Joyce and Rebecca, yeah, ni kwamba tunamshukuru Mungu. Kama Rebecca alivyoanza kusema kwamba Mungu akikupa kitu kufanya au ukisikia kufanya kitu. Tunakumbuka jana Alhamisi sisi huwa tunakuwa tunapenda kuombea watoto. Kwa hiyo hata na wewe kama unapenda kuombea watoto unaweza ukatuandikia tu kwenye chat tukakupa link kila Thursday ukaombea watoto wako, kwa sababu shetani anajaribu kupiga kizazi chetu sasa hivi cha watoto. Wewe unaweza ukajiona uko salama, lakini watoto wako hujui. Na ngoja nikwambie kitu, kama kweli wewe ni mzazi halisi, unajua kuna wazazi bandia na wazazi halisi. Nina maana hivi, kuna mzazi ambaye labda kwa vile yeye hakupata love ya baba na mama, labda baba alikuwa mbaya akawa anampiga, mama akawa anampiga, yani labda alikuwa abused na yeye akajikuta anaacha kunini kupenda watoto wake. Sasa siwaongelei hao, Au ninaombea Mungu awasaidie. Lakini mzazi yoyote naamini ambaye ana akili timamu, acha mzazi aliyezaa mtoto kabisa, kuna mtoto, wote ni wazazi, ambako unaweza kusema hata kama sina mtoto, mtoto wangu, kuna mtoto wa dada yangu, mtoto wa kaka yangu, wote ni wazazi. Kwa hiyo ukiwa mzazi, nafikiri ukiwa na roho ya uzazi utaumia sana ukiona watoto wanakwenda vibaya au wanaumia. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba sisi tunaombea watoto, huwa tunakutana Thursday wanawake tunaomba, haijalishi hata kama ni mwanaume unataka kuombea watoto, karibu. Lakini pointi ninayotaka kusema, jana tulikuwa tunafundishwa kitu, okay, kuhusu watoto au kuhusu kwamba kitu gani ambacho shetani anaweza akakiiba mapema sana. Sasa usipojua na usipokuwa unajua hivi vitu au unajifunza hivi vitu, utakuta wote tunakuwa tuna nini, tunahangaika. Kwa hiyo hata kwa sisi tulivyokuwa tunakuja kuanza hiki kitu, tulikuwa kwanza, kwa kusema ukweli, Rebeka, sijui ndio ilikuwa time haijafika au ndio tuseme tu kwamba ni shetani alikuwa anajua kitakachotokea akawa anatukatalia, eh? Eti jamani, niwaulizeni nyiwe wasikilizaji, sauti ya Rebeka ikoje? Mbona anaongea vizuri sana, tena anaongea kwa minato, si ndio? Lakini unakumbuka wakati mwanzo tumeongea tuseme tuanze, Rebeka aliniambia blankly, mi sipendi sauti yangu, sitaki kabisa kujirekodi. Wakati kuna comment ambazo watu wawili rafiki zangu wameniandikia kwamba mi napenda yule nani rafiki yako anavyoongea. Unaona? Kwa hiyo ndio unapewa moyo huko. Umeona? Lakini kikubwa nilichokuwa nataka kusema point ni kwamba unachotaka kufanya kama alivyosema Rebeka, jiangalie moyoni mwako. Nilimpenda mtumishi wa jana alivyotuambia, angalia kile unachosikia moyoni mwako ndicho ufanye.
Kabisa, mzigo, yani kuna kitu Mungu amekiweka.
Yeah. Na it doesn't matter ni kwenye kazi ya Mungu tu, hata kama ni kwenye kazi za kawaida, kwamba kile kitu ambacho unataka kufanya, you never know kwamba ni Mungu anakuambia ufanye hicho kitu ili ubarikiwe. Umeelewa? Na ukibarikiwa utabariki wengine. Kwa hiyo kama moyoni mwako unasikia, jamani mimi lakini napenda kufanya biashara, go ahead and do biashara. Muombe Mungu akusaidie, atakupa mtaji. Mungu ana everything. Kama unasikia, jamani mimi kwa kweli napenda kusoma, nenda shule ukasome. Mimi napenda kufanya hivi, mimi napenda kuhubiri, nenda kahubiri. Unaona? Kwa kusema kweli tulikuwa tunapenda tulichokuwa tunaongea kila siku, tunasema jamani, tungependa hizi shuhuda watu wengine wazisikie. Cha ajabu Rebeka hataki kurekodi, lakini alikuwa na daftari lake ambalo alikuwa anaandika mpaka hata ndoto. Sasa hapo ndio ujue kwamba mimi na believe kwamba shetani alikuwa anajaribu kutaka kudelay hiki ambacho sasa hivi kipo kinabariki watu, kinatubariki hata sisi wenyewe, na sisi tunajifunza through what we are speaking, si ndio?
Tunakifanya.
We are talking. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo mpendwa, tunaomba uungane na sisi.
Amen. Kabla hatujamaliza Joy, mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wageni wetu ambao tayari wamekwisha tutembelea. Tutaanza na dada Lydia, ndo alifunguaga jamvi, akajaga Sister Ima,
Amina. Amen. Yeah. Hebu jaribu kuwa unawataja na vitu walivyovisema, kwa sababu kuna watu wengine na uhakika hawatakuwa wanakumbuka au hawakuangalia, ili warudi watafute hizo topic, kwa sababu hao wageni waliokuja walitufungua macho sana.
akaja nani? Ehe. Yeah. Ehe.
Unajua kwa nini Rebeka?
Sana.
Unajua tunapoishi hapa ulimwenguni, Mungu anataka tuwe 100% perfect, yani full mwilini na rohoni.
Na rohoni.
Kwa hiyo mara ingine, sorry, ninakukatisha pointi yako. Mara ingine tunakuta watu tunafikiri kwamba tukiokoka ndio unazama vitu vyote ambavyo hata ni vizuri, Mungu anataka ufanye kazi, kazi hutaki. Kwa nini? Nataka mimi nikahubiri tu. Labda kama ni Mungu amekwambia acha ukahubiri tu, fine. Lakini kama unajua kwamba nataka niombe maombi tu, mimi najiombea tu, lakini hutaki utaishije? Utamlaumu Mungu. Kwa hiyo hebu ongea. Dada Lydia alivyokuja aliongelea, unakumbuka au na sisi wenyewe tumesahau?
Mimi nimesahau jina kabisa.
Aliongelea kusita sita.
Kusita sita, yes, kusita sita.
Kiingereza akaisema procrastination.
Yes, okay.
Don't procrastinate.
Yes. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa mgeni wetu wa kwanza.
Kwa kweli dada yetu, yeah, tunakushukuru sana.
Hapo akaja Sister Ima akaongelea mambo ya nani, addiction, drug addiction, yeah, na alcohol addiction.
Drug addiction, yeah. Drug and alcohol addiction.
Alafu akaja Sister nani, akaja dada nani, Switi akaongelea hawa watu wenye matatizo narcissistic, narcissistic, yeah.
Dada Switi, narcissistic,
Alafu akaja nani, eh, Okay.
narcissistic syndromes.
Behavior. Alafu behavior.
Behavior.
Alafu ndo akaja kaka yetu, kaka ambaye ni mchungaji Noel, yeye akatufundisha kuhusu ile Waefeso 6 tunayosema kwamba mwanamke
Mwanamke asubmit.
asubmit, mwanaume ampende nani. Alafu tukampata mgeni mwingine ambaye na yeye ni mtumishi wa Mungu, mwalimu ambaye ni mchungaji Ulaya, yeye Aaron Ulaya, yeye akatuzungumzia nini?
Aaron Ulaya.
Akazungumzia kuhusu kizazi, yani kwa nini wa mtu unaweza kuwa unapata shida toka umezaliwa.
Kizazi cha mwanamke.
Tulizungumzia hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa hawa watu ambao wote wamekubali kuja, yani tulivyowaambia tu wamekubali kuja.
Yeah.
Wapo wengine ambao nao tumewaomba lakini wanapata changamoto ya kimtandao. Kwa hiyo tutakapopata tutaendelea kukaribisha watu, na wewe kama unaona una ushuhuda labda mzuri ambao utabariki watu, au una topic ambayo wewe mwenyewe unajua nikiongelea hii itawasaidia watu, kwa comment tu nani, wasiliana na sisi basi.
Itagusa watu.
Mungu awabariki sana sana sana, tunawapenda, tunashukuru kwa support kutoka kwa subscribers.
Amina.
Subscriber wetu nawapenda.
Namba 1 akiwa Rachel Mkyalu ambaye anakuwaga wa kwanza kuread our messages.
Yes. Alafu huwa nikiangaliaga kule kwenye nani, kwa sababu ukiangalia namba ya subscriber alafu huwa wanakuambia returning subscriber. Kwa kweli tuna big number ya returning subscriber, yani tuna wale wanasemaga Waswahili die hard followers. Tunawapenda sana, Mungu awabariki.
Na kikubwa kabla hujamaliza, shukrani zetu za dhati tunazipeleka pia kwa automatic followers wetu ambao ni VBV, ambao ni dada zetu, ambao wamekuwa wakitusapoti wenyewe ndio wa kwanza. Hata kama tukiwa tunataka kuposti, wengine watatupigia kelele, jamani itoeni sasa hivi, tunataka tuone sasa hivi. Lakini kitu kimoja ambacho sisi tunajaribu kujifunza ni kwamba tumemwomba Mungu tuwe na consistency, kwamba tunapotoa tusije tukatoa ta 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 ta, ta, alafu tukaacha, tukazima, ehe.
Tukazima kama Coca-Cola.
Kwa hiyo tunashukuru na kwa wale wengine wote ambao wametoa mapendekezo yao. Kuna wengine wametuambia jamani, jaribuni kukaa kidogo mbali na kamera, wengine jaribuni kufanya, yani kuna vitu vingi ambavyo hata ni vya kawaida.
Wengine tulivyoanzaga tulikuwa tunafanya 1 hour, tukapata mapendekezo, no, 1 hour is too long.
Yeah, at least msivuke 30 ngapi minutes or 40 maximum.
Ehe, tunashukuru.
Kwa tunawashukuru wote na tunajua kwamba kwa kufanya hivyo wako watu wengi wengi sana, wengi wanaweza wasicomment kwenye comment box, yeah? Lakini majority wanatutumia messages via Facebook, wengine wanatumia message via kwenye simu namba zetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunajua kabisa kwamba katika shuhuda ambazo mmezisikia za kwetu wenyewe personally, nafikiri huu mwaka, mwanzo wa mwaka, miezi 6 hii ya mwanzo zilikuwa ni shuhuda zetu personally.
Amen.
Kama hujasikiliza go back, lakini tunajua tunapokwenda mbele tuna shuhuda zingine za watu wengine wengi ambao tutaanza kushare maybe kidogo kidogo, pamoja na kwamba bado tunajua tuna watu wengi ambao Mungu anataka kuwatumia pamoja na sisi, na tunaendelea kuwakaribisha kama alivyosema Rebecca, if you have anything karibu, yani usione tabu kutu contact kwamba jamani, mimi nataka hiki au nataka muongelee hiki, kwa sababu wako watu wengine ambao wana vitu ambavyo wanataka Mungu, yani wamtukuze Mungu, lakini labda hawataki kuonekana physically. Give it to us, sisi tutapresent. Mungu awabariki sana. Na kwa kusema ukweli, tukiendelea kushukuru au tukianza kushukuru upya, tutarudi kwenye 1 hour.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa yote na mbarikiwe.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Msisahau basi kusubscribe na kushare na watu wengine. Na wote tujifunze kwamba ni muhimu sana kumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.